Kwa familia hizo ambazo zimepoteza watoto hao. Sasa wafanyabiashara katika barabara ya Jogoo hapa Nairobi wameachwa wakihesabu wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya majengo yao kulengwa na waporaji wakati wa maandamano ya Saba Saba siku ya Jumatatu. Lakini mtu anayevunjika moyo zaidi ni Manase Mbugua ambaye anakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 1 kutokana na uvamizi huo. Isitoshe, mnamo mwaka 2017 biashara yake ilivamiwa na mali kuibiwa. Mnamo Juni tarehe 25 biashara yake tena ikalengwa. Sasa Mbugua anadai kuwa kuna nia fiche ya kunyakua kipande cha ardhi ambayo iko kando na barabara ya Jogoo.
Naitwa Manase Mbugua hapa mkoa wa Marus Cave along Jogoo Road. I was around guarding, alafu later tukakuwa overpowered. Goons kama around 250 walivamia tu hapa kuvunja vunja vitu, kuiba, waka break into shops. Now mind you, some were armed. It was not a game. Knives and guns. So now that's not maandamano. That's something that was planned and calculated. Cafe walibeba almost everything. Vitu zinakuwa kwa cafe, juu ni cafe pia na bakery na mafridges, ma TVs, everything. Kuna shop kama 30, 40, over 40 zote walikuwa broken into. Kuna maboutique, kuna mashop za watu wholesale, zote zilivunjwa zikabebwa vitu zote, na kuna garage pia wakachukua magari zangu wakaziweka kwa barabara karibu wazichome. Ni vile wako mmoja hakuwa na kiberiti, ilimwagiliwa mpaka mafuta ya taa. Hasara kubwa sana, hata huwezi measure in amount, lakini ni over millions, na it's not the first time, it's been happening for like three times. Pia June 25 bado tulivamiwa, bado wakabeba vitu zingine tukarestock. Pia 2017 the same same thing. Tulivamiwa, kabeba kila kitu, tunaanza tena, you come back after some time, you go back again. If you ask everybody, kila mtu, everybody who knows me, there is an ill motive. Kwa hiyo maandamano ni kama sahii we don't need it because ni hasara tu kwa Kenya, pia inapeleka economy yetu chini.